Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda zinafanya vizuri, lakini bado kuna namna ambavyo mpira wa miguu sasa hivi umepiga hatua. Sasa hivi tunaizungumzia CHAN ambayo inaandaliwa na mataifa matatu ambayo yanatokea ukanda wa Afrika Mashariki. Ukitazama kila ukiachana hichi ambacho kinaendelea kwenye mechi ya Uganda na South Africa, lakini Tanzania ameongoza kundi lake ambapo kuna Madagascar, Mauritania na timu nyingine.
Yes.
Lakini pia angalia ya Afrika ya Kati, angalia kundi la Kenya, kuna Kenya, kuna Angola, kuna Morocco, lakini pia na Congo.
Afrika ya Kati
Lakini Kenya yeye kaongoza. Na hili kundi la Uganda sio mbaya, Uganda ipo kwenye nafasi sahihi. Kwa naamini kuna uhai unakuja kuleta katika ukanda huu, lakini pia ukiachana kwamba wanalenga kutengeneza project ya wachezaji, kwa sababu wenzetu Morocco, Algeria, Mali ni watu ambao wao wanaamini sana kwenye project ya wachezaji.
wameshajipata katika huo upande, lakini ukienda Uganda pia, japo ya kwao inaweza isiwe ni official kama hizi ambazo zimetanabaishwa, lakini ya kwao inaweza ikawa inawanufaisha wao kama wao pamoja na vilabu vyao.
Yes.
Kwa mfano wapo vijana ambao wanaibuka pale Uganda, kama unafuatilia vizuri akina Alan Okello hawa, kuna sehemu ambapo wao wanatokea, japo inaweza ikawa ni klabu isiwe kwa ajili ya taifa, lakini wanaangalia ile future, kwa maana ya kitu ambacho kitakuja kutokea baadaye. Lakini hii sasa kwa sababu wameamua iwe ni ya kanda, maana yake hapa inaweza ikasaidia zaidi kwa umoja, ili hata haya mataifa madogo madogo ambayo kwenye soka ukiyataja yanaweza asitajwe sana kama visiwa vya Komoro, Djibouti, wapi Eritrea, na wao walau wakaanza kurejea kwenye ushindani kama tunavyoona sasa hivi Kenya, walau amerejesha kila ambacho alikuwa amekipoteza kwa muda.
Ya, na kuna baada ya kuzungumzia kwamba tunahitaji kuwaibua haya mataifa ambayo sasa hivi hatuyaoni kwenye ramani ya soka. Mimi nafikiri inawezekana kama tukapewa ushirikiano mzuri sana wa kuandaa mashindano ya ukanda huu ambao sisi tupo. Yaani kwa hizi timu zote ambazo zimetaja tuandae walau mashindano ambayo yatakuwa yanajumuisha kwa timu ya taifa. Kuna namna ambavyo tunaweza tukatengeneza ubora baadhi ya mataifa. Sasa umetaja mataifa kama Ethiopia, mataifa kama Eritrea, Djibouti ambazo zimetajwa hapo, sio mataifa ambayo hatuyaoni kwenye ramani ya soka. Lakini kama tunahitaji na wenyewe tuyape nafasi sahihi ya kuweza kuparticipate, kujumuika na sisi mataifa ambayo yamefanya vizuri, tuweze tukaandaa mashindano ambayo mashindano yatajumuisha mataifa ambayo yanatokea kanda ambayo sisi leo tumekaa mkutano kujadili ubora wetu. Kwa hiyo naamini kwenye hayo makanda, kwenye hiyo kanda ambayo sisi tupo, kama utatengeneza makundi manne, ukaweka Kenya, Uganda, Rwanda, lakini pia Tanzania, alafu haya mataifa mengine ambayo sisi sasa hivi ni kama yameshuka kwenye ubora, yes, unayapachia kwenye makundi, then unasubiri sasa kwamba baada ya mashindano kuisha, haijalishi bingwa atakuwa nani, hata kama bingwa atakuwa Kenya ama Tanzania, unapiga tathmini kwamba kwenye hizi mechi ambazo zimechezwa kitu gani ambacho kimeonyesha ubora, na kama kuna uwezekano mkubwa sana haya mashindano yajumuishe wale wachezaji wa ndani.
Ukawa unayaweka, yaani unayapachika kwenye hayo mataifa. Yes.
Kwa nasema jumuisha wachezaji wa ndani, siku zote tunaamini kiini cha ubora wa timu ya taifa yanaanzia ndani. Ndio maana haya mashindano ya CHAN watu wengi wanayatazama katika mlengo ambao sio sahihi, lakini kama utafanya vizuri, kama una timu za ndani ambazo zinafanya vizuri, unaamini hata timu ya taifa itakuwa bora. Kwa hiyo naamini kama tunahitaji kukuza mpira wa soka, walau tufikie ubora ambao walionao Morocco, Algeria, Misri, Tunisia, Libya, wote hao wanaowataja wanatokea ukanda mmoja.
Tunisia huko wapi?
Sasa ukanda wetu sasa hivi timu ambazo zinafanya vizuri walau ni Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania na mataifa mengine. Umezungumzia issue ya kwamba project unaonekana Uganda wanazalisha vipaji vizuri. Issue ni moja. Uganda ni kama kizazi ambacho kilikuwepo zamani, sasa hivi kinaenda kinaisha. Yaani huo ndio ukweli.
Maana yake mwendelezo haupo.
Yes, mwendelezo haupo.
Sasa lakini kama limepatikana hili swala la kanda pia naweza ikarejea.
Ni jambo jema. Labda ni jambo jema ambalo tunatakiwa tulitazame. Hata huo mkutano ni mkutano ambao umejumuisha watu ambao naamini wanatoa mawazo ambayo yana vision hapo baadaye kuja kutengeneza kanda ambayo itakuwa na ubora mkubwa sana walau wa kusogeza soka. Unajua ukifuatilia vizuri, nafikiri mara ya mwisho, nafikiri hii kanda haina bingwa wa AFCON ukifuatilia vizuri.
Kwa haya mataifa ambayo yameorodheshwa hayupo.
Yes. Hayupo. Kwa hiyo tunahitaji walau hii kanda ipate mwakilishi mmoja ambaye anaenda kuchukua ubingwa wa AFCON, lakini pia bado kwenye ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini pia klabu bingwa, yani yes vilabu, lakini pia hata na wachezaji na wenyewe wana ubora mkubwa sana wa kuweza kucheza nchi za nje.
Yani maana yake tuwe tunatoa hata vilabu kwenye haya mataifa.
Sasa hivi unazungumzia EPL ni Mohamed Salah, juzi tu kaandika rekodi misimu yake 7.
Kenya waliwahi kumpata Victor Wanyama.
Yes, nilikuwa nazungumzia Mohamed Salah kwenye misimu yake 10 akiwa na Liverpool, kila mechi ya ufunguzi mwamba anaweka kambani. Huyo anatokea ukanda ambao sasa hivi umepiga hatua. Kwao na sisi zamani tulikuwa nao kina Victor Wanyama, lakini pia kina Meko Olunga Tanzania, Mbwana Ali Samatta. Ukienda Uganda alikuwepo kacheza mpaka Borussia Dortmund. Jina lake nafikiri imenitoka, nikilipata vizuri kuja kumtaja. Kwa hiyo ukanda huu tunahitaji walau tuone na maendeleo.
Ni kile ambacho kimefanyika katika ufunguzi wa kanda ambazo zitakuwa ni 4 kama ulivyosikia hapo. Pengine kuna namna ambavyo maswala ya soka yanaweza yakaimarika zaidi Kantara katika swala hili, kwa sababu nchi kama Sudani Kusini haina muda mrefu katika soka, lakini pia haina maajabu makuu katika soka. Lakini ukitaja Mauritius, Madagascar kidogo kwa sasa ndo anapambana, Kenya naye ndo kwa sasa anarejea, Ethiopia ndo kapotea, lakini pia Eritrea naye kapotea, Rwanda naye bado anajitafuta, Tanzania na sisi ndo tunaibukia kidogo. Kwa mataifa yote haya unaweza ukasema Uganda ndo yupo juu kimaendeleo kwenye soka.
Itanifikirisha kidogo kwa sababu ukizungumzia itanifikirisha.
Haihitaji kufikiria sana.
Ukizungumzia maendeleo ya soka, kwa nini Tanzania unatudogoesha alafu Uganda unamweka juu?
Timu ya taifa. Hizi ni timu za taifa.
Hata kama angalia kwenye renki Uganda na tunaangalia kwenye renki za nation, kwenye renki za FIFA zile. Nani ambaye anapanda kwa sasa hivi haraka kuliko mwenzake kati ya Uganda na Tanzania?
Kupanda si baada ya kufanya, si unapanda pale ambapo unafanya vizuri.
Si kwenye ngazi ya taifa. Kwa sasa nimesha kuuliza swali. Kwa sasa hivi ndo nakuja kwenye swali lako la msingi.
Si ndio hivyo sasa nakujibu.
Mimi kwa Tanzania miongoni mwa timu ambazo kwa Afrika Mashariki ambazo zinafanya vizuri kwa miaka hivi karibuni ni Tanzania. Hata Uganda nitamweka pembeni, Kenya nitamweka pembeni, na Tanzania mtu ambaye tunaweza tukafukuzana naye kwa Afrika hii labda ni DRC Congo ambayo tunaweza tukafukuzana naye
Kwa Afrika nzima Katara.
kwa Afrika Mashariki hapa, mataifa ya jirani, mataifa ya jirani.
Sasa.
Mimi kwa nazungumzia hii kanda, yani hii kanda ambayo imeorodhesha haya mataifa.
Sawa. Afrika Mashariki. Sawa.
Nikasema hivi, kwa haya mataifa ambayo yametajwa katika hii kanda ambayo inataka ije kwa tofauti, nikasema Uganda pengine kwenye rekodi yupo juu kuliko taifa lolote kwenye mataifa yote haya ambayo yametajwa hapa.
Afrika Mashariki maana yake. Kwa maendeleo sawa.
Lakini wewe nimekuelewa kwa sababu kwa sasa wewe umezungumzia current, maana yake timu ambayo inafanya vizuri kwa sasa, ambayo inapanda.
Sawa, ukiangalia kwenye yeah.
Lakini pia ukiangalia kwenye michuano ya Chani pia Uganda anafanya vizuri na sisi tunafanya vizuri.
Na sisi na ambaye ana pointi nyingi, ambaye kafanya vizuri zaidi ya mwenzake.
Kwa hiyo yani hiyo ipo sijakataa.
Hapo Bravius tusiweke na nini mjadala mkubwa sana.
Unasikia, hiyo ipo sijakataa Kantara, lakini nimezungumza kwamba kwenye rekodi kwenye haya mataifa yote Uganda ndo yupo
Yeah.
Yeah, Uganda kidogo.
juu. Yes.
Lakini hapo hapo na mimi sijakataa hoja yako, hoja yako nzuri. Unapozungumzia maendeleo kwa narejea kwenye swali lako mama. Unapozungumzia kwenye maendeleo ya soka kwa ngazi ya taifa, unaangalia matukio ya zamani na matukio ya sasa hivi, na kwa sababu baadaye huwezi kuyajaji sana. Matukio ya zamani Uganda ulikuwa anafanya vyema kipindi kile, mazungumzia Azizi, Uganda alikuwa hata ukitoa naye sare ulikuwa unajipia kifua, kwa sababu Uganda ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri. Tukumbuka walikuwepo wakina Emmanuel Arnold Okwi, wakina Hadi Aucho enzi hizo, wapo kwenye piki ambayo tunazungumzia, ambao kwenye ubora ambayo tunauzungumzia sasa hivi. Walikuwa na kweli hata ukitoa sare nao.
Alikuwepo Faruku Mia Mia.
Yeah.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi ukirejea iwe kwenye ngazi ya sasa hivi tunavyofanya vizuri, angalia Huyu Uganda kwenye CHAN alivyo mechi ya kwanza alipoteana, ambao watu wote wakajiuliza maswali, je, kwa nini Uganda akapoteana kwenye mechi za hivi karibuni? Kwa sababu
Turudi kwenye mustakabali wa kila ambacho kimefanyika. Uzuri Azizi aligusia hapa kwamba wanaweza akachukua haya mataifa ambayo kidogo yanafanya vizuri, wakapachika sasa haya ambayo yanaibukia. Hii project inaweza ama hili swala la kutengeneza linaweza likachukua muda mrefu, ama kuna vitu ambavyo wanaweza wakafanya vikarahisisha ukawa muda mfupi.
Kwanza kwa hili swala kwa nikachana kwanza nitaenda nje kidogo na swali lako. Kwa litakuwa na kwanza ni faida kwa wahusika wenyewe ambao watakuwa wanaiongoza hii mkutano ambayo itafanyikia ukanda huu. Kwanza faida gani? Faida ya kwanza ni kuwa na ule nia ya kufanya jambo fulani, na hizo nia ni kama kuanzisha academy ambazo zitakuwa ni shirikishi ambazo zitakuwa zinasaidia kwa msimu unaofuata, kwa sababu unaambiwa kufanya vizuri unatakiwa utengeneze mizizi ambayo itakuja kuleta matunda baadaye na ianze kufaidi matunda hayo. Kwa kile ambacho tunakitazama katika kwa sasa hivi, kitu cha kwanza ambao mataifa mengi ambayo tulikuwa tunapiga kipaumbele kuwa hatuiambie leo yaandae mchuano ya AFCON, kuwa taifa fulani limeshindwa kuandaa mchuano hiyo, utaambiwa kwanza waliwekeza kwenye miundombinu pamoja na rasilimali ambao wanaweza kutumia hizo miundombinu kama uwanja, masoko pamoja na vitu vingi ambao ni kama hoteli ambazo watu wanaweza kufika, viongozi mbalimbali kwenye mataifa hayo kwa ajili ya mkutano, kuzuia mkutano. Tanzania tumefikia hiyo hatua ya kuandaa yes, kwa sababu tuna hoteli zile za nyota 5 ambazo zipo Tanzania. Kuna ile miundombinu ambayo ya kutosha ambayo inaweza ikasaidia kile ambacho wanaenda kukiplani, kwa sababu hata viongozi wao wanaangalia tunaenda Tanzania kwenda kufanya mkutano huu. Tanzania kuna nini na nini, miundombinu ipo ya kutosha ambayo hata kama jambo letu litakuwa linakuwa mfanano na kile ambacho tunakiandaa, yes, kwa sababu uwanja upo, kila kitu kipo, na academy za wachezaji ambao tunatarajia wawe wachezaji bora kwenye timu zao za taifa wapo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa na faida kwa sisi kuandaa vijana wengi pamoja na kutengeneza miundombinu ambayo itakuwa ni miundombinu rafiki kwa wanamchezo.
Baada ya timu ya taifa ya Tanzania kumaliza mchezo wa mwisho hatua ya makundi kwenye kundi B wakiwa nafasi ya kwanza alama zao 10. Sasa hamasa zimeanza kufanyika kuelekea mchezo wa robo finali ambapo tayari watakutana dhidi ya Simba wa milima ya Atlas, kwa maana Simba ya milima ya Atlas kutoka nchini Morocco. Sasa tusikie kile ambacho amekisema afisa habari wa kikosi cha Yanga Ali.
Mbalimbali nchini Israeli wakishinikiza serikali kusitisha vita ya kundi la Hamas.